Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Niko na maswala matatu. Number one, mambo ya kusumbuliwa Mheshimiwa Truthful Man Geoffrey wa Gachagua, ya kwamba leo Mheshimiwa Mandrigiji alikuwa nafaa aende kushiriki kwa kanisa wa JCM kule Ruiru bypass, lakini kulingana na taarifa na mambo ambayo ilikuwa imepangwa, ikabidi tuahirishe mambo ya maombi kule JCM. Tunataka kuambia mwanasiasa wowote ambaye anahusika na mambo ya vurugu kwa upande wa Mheshimiwa Gachagua, tafadhali tunakuomba wachana nayo. Hatutaki vurugu kwa sababu mambo ya siasa. Tunataka kushindana na sera na maendeleo. Hatutaki mambo ya vurugu kwa sababu Mheshimiwa Gachagua sio Mlisia. Geoffrey Gachagua sio gaidi. Tufanye kazi. Kama wewe ni mbunge, wewe ni governor, wewe ni MCA, unatoka Mlima Kenya, tumia nafasi yako ambayo umechaguliwa vizuri kufanya naye kazi vizuri. Wachana na Gachagua, alishatolewa kwa ofisi na amekubali ako nyumbani, hana shida na nyinyi.
Hawa.
Ruto ako kwa ofisi, Kindiki ameapishwa. So haya yote hakuna jinsi Gachagua anaingilia kwa kazi yenu. So wala kina Didmus Barasa ambao alikuwa anasema Gachagua amekuwa nyumbani, atakuwa nyumbani Desemba. Tumekubali Gachagua yako nyumbani. Fanyeni kazi yenu. Tunataka kuona maendeleo kule Bungoma. Ulisema ya kwamba Gachagua ndiye alikuwa amekatalia maendeleo ya Bungoma kwa sababu alikuwa hakuwa anataka miradi ya Bungoma iletwe. Sasa yuko ni former deputy president elect. Kwa nini bado mnahangaisha Gachagua? Simwache kama ni makanisa aende, simwache kama ni matanga aende. Shida yenu iko wapi? Kwa nini mnaogopa Gachagua?
Ako na pati gani?
Fanyeni kazi yenu ya kwamba mambo zenu ya kibinafsi ni yenu.
Ako na pati gani? Ako na pati gani?
Tafadhali. Mambo yenu kibinafsi, fanyeni mambo yenu kibinafsi. Mambo ya Gachagua, Gachagua si agenda. Gachagua sio maendeleo ya Ruto. Gachagua si agenda ya William Ruto. Gachagua sio barabara ambayo itajengwa. Gachagua sio IMF. Gachagua si agenda. So Gachagua alikubali akaondolewa. So fanyeni kazi yenu nyinyi kama Kenya Kwanza.
Yoyo.
Mfanye kazi mliochaguliwa mfanye, muache Gachagua aendelee na shughuli yake. Kama ni kuomba aende kwa shughuli yake.
Apewa hata kazi mzee wa kijiji.
So mambo yenu ya kibinafsi hii hatutaki kuona usiku wa manane.
Ndio mzuri pale tena.
Hatutaki kuona mambo kama hayo.
Inakataa kwenda live.
Furugu kwa matanga, tafadhali usiku wa manane.
Na pia ombea Gachagua.
Rekodi tu ichukue ni content tu bado.
Tunaheshimiana na wewe. Mambo ya vurugu ya Mheshimiwa Gachagua hatutaki. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Ruto
Na wewe toka hapa wewe.
na mambo ya polisi, mkuu wa polisi. Na hii nataka kuambia Douglas Kanja. Nataka kuambia Amin Mohamed. Wale vijana walikuwa wanaonekana vizuri kwa video wakipiga watu, wakiharibu magari, wakivunja viti, wameonekana vizuri.
Walikuwa wamekombolewa.
Na kama walikuwa wamekombolewa, bado mnangoja nani? Si washika hao vijana ndiye aseme ni nani aliwatuma. Kwa sababu mnakwepa, kwa sababu mnajua ya kwamba ni nani aliwatuma.
Walikuwa wamepanga.
So kama mmepanga vurugu ya kuvuruga Gachagua, muache mambo ya kuficha kule ndani.
Walikuwa wamepanga. Na Gachagua. Gachagua ndiye alikuwa amepanga.
Tafadhali usiku wa manane.
Sawa, niko hapa.
Usiku wa manane wacha tu
Tafadhali.
Nini wewe?
So nataka kusema hivi.
Unatoa hii vitu
Mambo ya kuvuruga Gachagua, DCI anasema wanafanya uchunguzi. Douglas Kanja, uchunguzi gani unataka? Kama mjukuu akifanya makosa asiandamwe. Kwa nini mnangoja bado? Hatutaki vita. Usione kwa sasa ni Wakikuyu na Wakikuyu, hatutaki hizi vitu kama hizo hapa Kenya.
tunataka amani.
So pambana na wale vijana. Njia mwafaka, mungeshika wale vijana wote ambao wameonekana kwa TikTok, wameonekana kwa runinga, wote ambao walikuwa wanaleta vurugu, washike ndio waseme kiongozi wao ni nani waliotuma. Muache kuweka allegation yenye fai bwana.
Gachagua. Gachagua.
Kama unataka tukosana na wewe, uendelee hivyo.
Si unyamaze tu vile tumenyamaza.
Mimi si mtu ya Ruto. Kwa sababu kama wewe ni mtu ya Ruto, ngoja content yako ya Ruto.
Ruto ni gani yaje?
So mambo ya DCI kutuambia ati oh, tunafanya uchunguzi, hakuna uchunguzi mambo anafanya. Mambo yangu ya pili, nataka kuambia jamii ya Mrembe, Jamii ya Western, wakati imefika Muluya akuwe president, na mujipange, msidanganywe tena kurudishwa kwa Ruto.
Bukusu.
Mujipange nyinyi wenyewe, kwa sababu mtasapotiwa na Mlima Kenya. Wakati imefika Muluya asimame kidete na Muluya dai haki yake. Tukijumulisha kura ya Muluya na kura ya jamii ya Mlima Kenya na kura ya marafiki zetu kutoka maeneo mengine, tutakuwa tumeondoa Ruto saa 12.
Yes, Ruto must go.
Tutakuwa tumeondoa Ruto mapema sana. Na kama kuna mtu ambaye kuna akili ambaye tunaweza pambana na Ruto ni mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, kwa sababu hataki mambo ya kununuliwa kama kina Wetangula ambaye amenunuliwa, kama kina Mudavadi wamenunuliwa. Swali rahisi ambayo tunauliza saa hii, mambo ya ajiri walimu, mambo ya TSC, nitajie Muluya ambaye amesimama akachukua nafasi ya Waluya akapeleka kwa TSC wa majiriwa. Senator wa Kericho amechukua 73 float kwa TSC amepeleka Kericho. Mudavadi, Wetangula wamepeleka nini kule Western? Wamepeleka nini? Wamepeleka nini? Ukipewa kazi ng'ang'ania kwa jamii yako ili jamii yako ajiriwe. Hiyo ndio siasa.
Hata wakati wa PNU.
So kinataka kusema jamii ya Mrembe tusimame kidete nyuma ya mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, mchapakazi. Huyu ndiye amejitokeza kuonea president. Huyu ndiye ako serious kwa matendo, kwa nguvu, akona uwezo ya kudili na Ruto head on, akona uwezo ya kupeleka Ruto nyumbani. So tusimame nyuma ya mheshimiwa Natembeya kama tunataka mageuzi. Hatutaki Kalonzo, ni mambo ambayo analetwa na waizi kutoka Mlima Kenya. Kuna waizi ambao wanazunguka Kalonzo, then wameshindwa sasa, wanataka kutumanipulate.
Hey, hawa.
Na nataka kuambia jamii ya Luhya, msidanganywe na mtu yote wala chama mwingine. Mfuate kiongozi wenu, mfuate kijana wenu George Natembeya, amejitokeza kupigania presidency. Tukitongoza jamii ya Mlima Kenya tutapata.
President wa wapi?
Tukitongoza jamii ya Mlima Kenya tutapata hii kiti. So kura ya Western Kenya ni around 40, around 3 point something million.
Ya nchi gani?
Tukiongeza na 4 point something like 8 million.
Ya nchi gani? Wacha wewe.
So jamii ya Mrembe tusimame kidete kwa mheshimiwa Governor George mchapakazi, Governor Trans Nzoia. Jambo langu ya mwisho na Nairobi, tulichagua Edwin Sifuna. Aswa mimi nilimpigia kura kwa ODM. Sioni faida ya Edwin Sifuna mimi kama kijana. Sasa Edwin Sifuna kizunguzuri kwa TV, kizunguzuri kwa Senate. Lakini Edwin Sifuna jui Soweto iko wapi?
Hey, hawa.
Ajuangi.
Edwin Sifuna jui Mathare iko wapi?
Ajuangi.
Edwin Sifuna jui Kayole iko wapi?
Akikuja hapa ana dismantle.
Edwin Sifuna ajui pipeline iko wapi? So mimi nataka kusema hivi,
Anatufanya nini wa kumwakili?
bila kudanganyifa, bila kudanganyana, jinsi usiku amesema kwamba yeye anajifanya ni wakili. Uwakili hatusaidii. Mama Lucy hapa hakuna dawa, yeye ni senator na Nairobi. Nataka kusema without fear ya kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna wanakula na gavana wa Nairobi, ndio maana wewe ongea
Lo Sabana.
Waligola.
kuhusu tatizo ya mwananchi.
Na hatutaki.
Public school and public hospital hazina madawa kwa sababu gani? Senator anajua,
Ukienda unaambiwa uende nunue pale sehemu fulani.
na tuko na seneta ambayo katika
Ukienda mahali unaambia aende nunue pale na iko hospitali. Na ni hospitali.
sawa
Ukienda unaenda uambie, unaambiwa aende ununue. Unanunua wapi? Ni hospitali.
sawa.
Na hospitali.
So jambo langu kwa Senator Sifuna ya kwamba kula ya mwisho enda nayo pumzika nayo. Kizungu zuri, wakazi wa Nairobi hawakuoni faida yako. So replacement yako tumepata Janes Bolo.
Hey, hawa.
Tunataka wale ambao wanasaidia vijana.
Yes.
Edwin Sifuna hajawahi toa hata kinyosi tano kusupport vijana, hajawahi.
Kazi yake ni kukuja na pana, yeye ni mwakili.
Atukule wakili wake, hiyo inamsaidia peke yake.
Mwakili wa Kerombo.
Sasa toka sasa, umepita sasa line. So lazima tuseme wazi, dawa ya Sifuna ni Janes Bolo, kijana ambaye anasaidia vijana wenzake, kijana ambaye anasaidia wamama, kijana ambaye anasaidia wazee.
Hey, hawa.
Hatutaki handout ambayo kina Edwin Sifuna wana mazoea wakati wa maandamano. Kama kuna maandamano huwezi ona Edwin Sifuna. Kama kuna maandamano utamuona.
Kama kuna baba mahali, kama Kwa kuna baba.
Na kama kuna Umesema vizuri.
Kama kuna baba.
Kama kuna Raila hapa Nairobi, huwezi kumuona Edwin Sifuna.
Huwezi kuona mahali.
Anafuata nani? Raila Odinga.
Baba. Anafuata baba.
Lakini kazi ana. Tunasema kama wakazi wa Nairobi, tuchague Janes Bolo, kijana ambaye anajua kwamba anafaa kutetea vijana, kijana barubaru.
Barubaru.
So Janes Bolo ndio mkombozi, ndio mchapakazi, apeani handout, anapeana kazi kwa vijana.
Barubaru. Mchapa kazi.
Kama wewe umefanya saloon, anakununulia vitu saloon. Kama wewe ni mtu ya kinyozi, anakupea.
Sasa unafunika macho yangu aje bwana?
Kama wewe ni unataka car wash, anakununulia. So lazima tupangwe na wale viongozi wetu ambao vijana wako na maadili, wako na nia nzuri, na sisi kama vijana. Si mtu anaongea kisungu mingi kwa TV, kisungu mingi sijui wapi, lakini the end of the day wana Nairobi wanaumia.
Ati whichever, whichever, we are doing this, we doing this, we are doing this.
Hatuoni faida ya Mheshimiwa Edwin Sifuna. So vijana wa Nairobi, mimi langu nataka kuambia kwamba tusimame nyuma ya Janes Bolo kama seneta wetu wa Nairobi mwaka 2027, na nitamleta katika kwenye bunge hii ya Mwananchi Jacaranda kabla tuende Christmas, nitamleta hapa akuje
Bolo, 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 bolo. Lakini anakuwa
Chinje mbuzi, achinje
kuzungumza na nyinyi.
atakuwa na kweli,
mbuzi.
Yes.
atakuwa.
Bolo.